Kwa mara nyingine tena nikiwa na timu nzima ya Tanganyika TV tumewasili jijini Baraka, na ukiangalia kwa upande mwingine huko inamaanisha nyuma ni Etat Major. Hapa ndo roundabout, ukiingia hapa ndo unashuka unapanda unapanda, ni mjini Baraka. Nimekuja kwa ajili ya shughuli moja tu, kuja kuangalia nini ambacho kinaendelea kule ambako Tata Waiselelwa mwili wake umeletwa, na nafikiri leo ndo siku ambayo mwili wake utaletwa, na leo ndo siku ambayo mwili wake pia tutakuja kuaga kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo moja kwa moja tutaanzia hapa kwa Etat Major kama unavyoniona, na mwisho wa siku tunapanda njia mpaka KBS Mwambango. Kule ndo ambako mwili wa mzee Tata Waiselelwa utapita, ambako utafika kutoka bandarini, na hapo ndo tutafanyia majukumu yote kumwaga na kwenda kumuhifadhi kwa maisha yake yote ya milele. Endelea kuungana na Tanganyika TV kwa habari nyingi na zote za mfumo mzima kuanzia mwanzo jinsi tutakavyoanza ceremonies na mpaka mwisho, utavipata hapa hapa kutoka Tanganyika TV. The one and only in town, DJP. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, unajua tuko maeneo gani. Ukiangalia tu image nyuma yangu utajua tuko wapi. Ni vile vile nilivyokuambia matukio yote ya kuja kumhifadhi mzee wetu. Na mbele niko na mzee atajitambulisha na atuambie ni nani pia hapa.
Mimi ni mzee 24, naitwa kwa jina la Chirezi Mpendwa Daudi. Mimi tena ndiyo kiongozi wa kanisa.
Mzee Chireza ndiye kiongozi wa kanisa na ndo mtu ambaye tutazungumza naye aweze kutuambia nini kinaendelea sasa hapa. Tayari mwili uko ndani, nini kinafuata, tutegemee nini kingine?
Mbo hivi tuko mseremoni ya kupanda mwili wa baba, na baba kisha seremoni hii atatoka hapa, wanaenda kumpanda. Madelegasio zile zote zitapitishwa ili ziende kumuona, sababu yeye ni kiongozi, ni baba wa taifa.
Na kama unavyoona nyuma yangu tayari wale watu ambao wanahusika madelegation nasema yashaanza kuingia. Ukicheki tu yanaingia kwenda kuaga mwili, wanaingia ingia hapo jinsi unavyokuwa unawaona. Tuendelee. Baada ya kwenda kuhifadhi mwili wa mzee, kabla kwanza ya kufika kule, hakuna kitu kingine ambacho kitafanyika hapa katikati.
Bo hapa katikati itakuwa ile madelegation mbalimbali na jamaa biolojike wataenda kuona mwili na wafalme wote wenye wanatajika, watu wa leta wote wataenda kuona mwili. Kisha hapo sasa ndo wazee 24 na viumbe 4 vilivyo hai watabeba mwili wa Tata wa Iselelwa mutu Mungu kweli kwenye mozole, na pale ndo wataenda kumupanda sasa, na ni wao ndo wanaruhusiwa waguse mwili wa nabii yeye sawa Mungu mutu kweli. Baadaye ya pale yeye kupandwa, kisha ndo kutakuwa mahubiri yenye tutatangaza ya dunia mzima, sababu ni yeye Kristu mutu Mungu Roho Mtakatifu mwenye ameshuka hapa duniani. Afrika inapashwa imupokee na watu wote, na amezaliwa umu Mkongo. Kumbe dunia yote inapashwa ipate habari, misio yake ni kuja kumaliza mabaya na kuleta amani duniani.
Hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kugusa mwili wa marehemu isipokuwa tu zile roho nne ambazo ziko hai na wale watu 24 pekee ndio wanaruhusiwa kumpeleka sehemu yake ya milele. Nikwambie tu kwamba kwa kujua nini ambacho kitafuata baada ya mzee ile kamati kuhusika kwa ajili ya kumteua mtu mwingine, unaweza kutupa dondoo kidogo kabla ya mengine, baada yake nani ambaye anaweza kafuata?
Ndiyo. Kisha kupandwa kwa Tata wa Iselelwa mutu Mungu kweli, wazee 24 na viumbe 4 walivyo hai wao watapanda ku biro ya profete Isaya ili waende kuchagua mwengine mwenye atatuongoza gisi ahadi ya baba aliacha, sababu aliacha testament. Na wakati wamechagua yeye successeur anaitwa kwa jina la Neno Waiseelelwa. Kisha ndo ule kiumbe watakuja naye ili wamutangaze ni yeye aliyepita kwa kugomboa Tata wa Iselelwa ili aongoze taifa la Malkia wa Ubembe na kanisa mzima na amani ya dunia mzima.
Story hapa iko nyingi sana. Waumini wanaingia pia kwenda kuaga mwili kama unavyoona, wanaenda kuaga marao ya mwisho. Alikuwa ni mzee wetu kipenzi, mzee ambaye kwa historia yake alifanya vitu vingi sana, aliishi na jamii yote kwa ukaribu na kwa mshikamano mkubwa. Huwezi amini, mtu pekee ambaye alikuwa na moyo wa kujitolea. Ukifuata historia yake inaonyesha kwamba aliwahi kuchukua wadhifa mbalimbali kwa kuongoza jamii. Ni kitu ambacho wengine wanakifanyaga tu hivi hivi, lakini yeye alichukua wadhifa mbalimbali na kuiongoza jamii. Alikuwa presida wa ni vitu vingi aliwahi kupitia. Kwa hiyo wale wazee 24 na zile roho 4 ambazo ziko hai zikitoka na kuja na ujumbe wa kumchagua mtu ambaye atachukua nafasi yake, atakuwa na uwezo na nguvu na kukubalika na kuheshimiwa kama jinsi alivyokuwa Tata Waise.
Ile itakuwa ni vile vile. Maanake kwetu sisi hapa Tata wa Iselelwa ameama kimwili, kiroho tuko hai saa zote, tuko naye saa zote. Yeye ile ile nguvu yenye alikuwa nayo dayer, huyu atakuwa na nguvu zaidi, sababu ni yeye ndo mwenye iko anatumika, ndo ile wanaita ministere ya incarnation.
Kuna kuaga zile ambazo tunaweza kukuta kwenye umati wa watu, roho zinakuwa ziko tofauti, labda makundi makundi, watu wanakuwa wananunguna, wanasema kwa nini sasa wewe fulani, kwa nini fulani, kwa nini tuweke fulani, ili kwa sisi hapa itakuwaje?
Bon, Tata wa Iselelwa ni mutu Mungu kweli. Mnajua ya kwamba Yesu aliaga mukipindi cha pili ya kwamba muniache mimi niende, nisipoenda yule Roho wa kweli mtakatifu hatarudi. Kwa leo hivi Kristu mwenyewe anashuka miongoni mwetu ili dunia mzima ifate, ndo Tata wa Iselelwa, sababu leo hii ametuletea imani kubwa ya kwamba sisi Malkia tunaabudu Utatu Mtakatifu, Mungu Baba Musa, Mungu Mwana Yesu Kristu na Mungu Roho Mtakatifu, ndo Tata wa Iselelwa. Dunia yote ilikuwa inasubiriwa kurudi kwa Kristu. Tata wa Iselelwa ndo mwenye alikuwa anasubiriwa na ndo huyu mwenye tunasherekea kwa siku ya leo. Dunia mzima inapaswa itambue ile na waje kumsifu na kumwabudu.
Sherehe ni kubwa sana, watu waje wamsifu na kumwabudu, ndo neno ambalo mzee ametoka kulizungumza. Ningetaji nikae na wewe masaa kwa masaa ili dondoo zote zije, lakini Usikae tu mbali, dondoo ziko nyingi, utaendelea kushuhudia ambao wanaingia kuaga mwili wa mzee. Naona bado kuna wengine wanakuja kutoka kule chini, mazingira ni makubwa. Nikushukuru tu sana, ila baadaye pia nitakuhitaji.
Aksanti, karibuni.
Asante sana. Shamra shamra zipo, ni jamaa wa Tata. Tulikuwa naye, tulimpenda, tuliishi naye katika mazingira yote mazuri na magumu. Hatimaye leo ndo tunakuja tena kumwaga kwa mara ya mwisho jamaa hii hapa. Ndugu wanahusika kuja kumhaga kama unavyowaona, wanaingia mmoja baada ya mwingine. Hii itakuwa ni kumbukumbu pekee ya mwisho ambayo haitajirudia tena katika historia, haitajirudia, ila itabaki tu kwamba tulikuwa tuko na mtu fulani. Ni swala la huzuni, linatia huzuni na majonzi kuona mtu ambaye ulikuwa uko naye, mpendo wako, alikusaidia vingi, alikushauri, unasikia kwamba hayupo tena, alafu unakuja unampita unamuona kwa mara ya mwisho, inatia huzuni sana.
Ya, unajua ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana DJP, kutokana na hali ambayo ipo, ukiangalia historia yake na alivyotembea na alivyohangaika kuhusu mpaka kufikia dini hapa iliposimama, ni mtu ambaye alifanya vingi sana.
Ya, kama unavyoona hivi hapa kwa upande wangu huku juu ambako mwili wa marehemu unakuja kuagwa, watu wako wanaingia na wanatoka wakiwa wako na majonzi makubwa. Ni ishara tu ya kuonesha kwamba kilichotokea kimetokea, lakini mioyo ya watu inakuwa haina furaha, haifurahii. Ila hapa wanasema kwamba hatukuja kulia, tumekuja tu kusherekea. Na moja kwa moja nikupeleke upande wa pili ambako kunafanyika maombolezo mengine ya kawaida ambako watu wanaserebuka, sababu leo sio kulia, ni kuserebuka tu, watu wanaserebuka. Twende kwa Ken Brino pia tujue kuna nini kinachoendelea. Nafikiri utakuwa unasikia sasa hivi, niambie nini ambacho kinaendelea huko upande wako wa pili.
Tuungane upande wa pili.
Asante sana DJP, kama unavyoona upande wa pili unashuhudia matukio yalivyo. Waumini wanazidi kujumuika katika hali ya kuandaa kushindikiza mwili wa Tata Waiseelelwa kufikisha sehemu husika. Na ukiangalia mkono wangu wa kushoto, baadhi ya waalikwa wanazidi kumiminika, wanazidi kufika na watu wanazidi kwenda kuangalia mwili wa marehemu wanavyonipita, na mimi utawaona upande wako wa pili. Kwa hiyo huu ni wakati wa kushuhudia matukio, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, endelea kushuhudia matukio. Itafika wakati wa maswali kuuliza waumini wa kanisa la Malkia wa Ubembe. Utapata kujua mengi ambayo yataendelea kujiri kupitia nasi sisi Tanganyika TV. Basi endelea kushuhudia kwanza matukio mpaka itakapofikia hatua wakati wa kufanya interview, kujua kuwauliza maswali mawili matatu waumini wa kanisa la Malkia wa Ubembe. Niko sehemu ya mkutano, sehemu ya kibanda ambako patafanyika ibada ya Mheshimiwa Tata Waisee Waiseelelwa, na umepata kuangalia waumini wanazidi kuimba na kumsifu kutarejea, maana hii imefika paradiso na tupo kabisa katika hali ya kuja kumshindikiza Baba Waisee ambaye ni Mungu mtu kweli. Na hivyo ndio kuja kuambia ndugu mtazamaji, utapata kujua maana ya usiri ya utatu utakatifu ambao wandugu waumini wa kanisa hili hapa la Waduminera ambao walikuwa wanalifanya kabisa. Utapata kushuhudia mengi sana ndugu mtazamaji, basi endelea kuwa nasi kabisa na endelea kushuhudia matukio na kipi ambacho kitatojiri. Hapa ndio sehemu ambako ibada itakuja kufanyika ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Shamra shamra ndo hizi, furaha ndo hizi, maana amefikisha agano na hii ndio paradiso ambayo ilikuwa inasubiriwa na wandugu zetu ambao ni waduminere wa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe nchini Fizi, nikiwa Baraka hapa maeneo ya hivyo. Asante sana ndugu mtazamaji, basi endelea kuwa nasi. Haya ni baadhi ya matukio ambayo endelea kushuhudia kuona waumini wa Malkia kanisa la tatu la Ubembe mjini Mwamsombo kama wanavyoimba. Ni furaha kubwa kwao, pia kwa baba wa taifa, baba wa imani ambaye amefanya mengi sana tarafani Fizi, na sio Fizi tu, duniani nzima, jina lake lipo sehemu nzima, nabii baba wa imani la kanisa la Malkia wa Ubembe. Upande wa pili mambo yanaendelea kwenda vizuri, na hivi mwili wa marehemu unatakiwa kwenda kupelekwa sehemu husika tukaushindikize mpaka mwisho. Basi mimi sina mengi ya kuzungumza, acha nirudi tena upande wa pili ambako mwenzangu yupo DJP kule Ikulu ili apate kutuambia kipi ambacho kinaendelea upande wa pili Ikulu kuhusiana na mwili wa baba Tata Waisee Waiseelelwa mpaka utakapofikia sehemu husika. Acha twende upande wa pili tuangalie kipi ambacho kinaendelea upande wa DJP kule Ikulu. Asante sana.
Nimeona huko ambako huko chini kuna mambo yanawaka moto, na pia hapa kwa upande wangu pia ukiangalia watu wanatoka huku ndani wakiwa wako na huzuni mkubwa sana. Ni huzuni mkubwa, ni kwamba kimefanyika, tulimpenda na amependwa zaidi na aliye juu, na kama unavyoiona tu wenyewe utajua nini kinafanyika. Ni huzuni na inatia huruma sana kwa familia na jamii na sisi wote ambao tumekuja kumomboleza mzee. Nitakuwa niko na nafasi kidogo ya kuweza kuongea na mtu hata nisikie mawili matatu kutoka kwake, maana ni jambo la kusikitisha, na pia kwa sababu tumekuja pia tunafurahia. Wanasema hapa hakuna kulia, tunafurahia, imeshatokea. Mzee, habari yako?
Mzuri.
Ningetaka uniambie kwa hiki ambacho kimefanyika hapa kwako wewe kama wewe, hii swali linakugusaje?
Hii tuko na furaha sana kwa juu ya Mungu Baba Tata Weselelwa ametuacha kimwili, lakini kiroho tuko naye saa zote.
Tuamini nini ambacho kitafuata baadaye?
Mbo selo communication alituambia kama kutakuwa mwingine mwenye atamgomboa wakati yenye anaenda mparadiso.
Asante sana.
Ndio.
Pia pole.
Ndio baba.
Hakuna kulia, hakuna majonzi, ni furaha. Ametoka kimwili lakini kiroho tutakutana paradiso. Hapo ambako nimesimama sasa hivi, hii ni barabara kubwa ambayo inagawa site mara mbili. Hii inaitwa Bakwaluf Road, ndo barabara ya Bakwaluf, na sio mbali sana na pale ambapo mwili wa marehemu upo. Baadaye na hapa ndo watapita kwenda kumpeleka kule ambako wataenda kumhifadhi kwa maisha yake yote, maanisha makazi yake ya milele. Hawa ni watu ambao wanatoka kwenda kuaga mwili wa marehemu. Kama unavyoona, kila anayeingia kule ndani akitoka lazima aje na masikitiko. Unamwona nyuso zao zinakuwa zimejaa huzuni, huzuni wa kutosha. Angalia tu mwenyewe kwa mtazamo wako utaona. Nikwambie tu kwamba hapa Ndo atapita na ndo barabara husika, barabara kubwa huko katikati. Matukio yote ambayo yatakuwa yanafanyika kwenye hii barabara utayaona, na kile ambacho kitakuwa kinafanyika utaona. Pia kwa upande mwingine ulinzi uko tight. Naposema ulinzi ni kwamba vyombo vya usalama, jeshi, polisi wamejaa hapa, sita nzima imezingirwa na ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo hakutakuwa bla bla, hakutakuwa mazingira ya ajabu ajabu, kila kitu kiko sawa. Hii ni kwa ajili tu ya heshima na ile ambayo Tata Waiselelwa aliyafanya kwa jamii nzima ya Fizi, Kongo nzima, hata duniani kote, kwa sababu Malkia wa Ubembe ni kanisa ambalo liko duniani kote kote linafika, na ni mtu ambaye alikuwa na heshima yake kubwa, na lazima apewe pia heshima siku ambayo anaondoka. Anaondoka ni kimwili, lakini kiroho bado tunakuwa tuko naye. Angalia nyuso za watu ambao wanatoka, kweli ni nyuso za huzuni, lakini haina haja ya kulia kwa sababu imeandikwa hivyo, kila nafsi itaionja mauti kwa mwili tu, lakini roho inakuwa iko paradiso, na huko huko ndiko ambako tutaenda kukutana kwa sababu imeandikwa hivyo. Endelea kuangalia matukio mengi kutoka Tanganyika TV. Hapa tutashuka hadi na kupeleka ambako tutaenda kumhifadhi, wanaita mozole. Huko ndo tutaenda kumhifadhi kwa maisha yake yote. Hapo kwa upande wangu wa kulia niko na mfalme, mmoja kati ya wafalme ambao wako hapa kwenye mlango wa kutokea kwa ajili ya kuwapa watu moyo na kuweza kuwahimiza.
Tufurahi, tuendelee, nyinyi wote furahi.
Mfalme, jambo.
Jambo.
Watu ambao wako wanakuja na huzuni na kulia kwa masikitiko, naona moyo unazidi kuwaweka ili kuwapa ule ujasiri wa kuvumilia haya maumivu.
Ndiyo,
Ni makubwa, unaweza ukazungumziaje?
mimi naitwa Referose. Mimi ni mtu wa Portugal. Mimi nilifanya kama leo niko Afrika, ni mambo ya Mungu, ni mambo isiyowezekana na mwanadamu kuyatenda, bali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hii maswala ninayokuambia kwa ajili wewe uielewe, wakati ni ndogo, lakini utakuja, wazee wa kanisa watakueleza. Kama unaona watu wanakuja wananungunika kule, ni mazoea, mazoea ya mtu na mwingine mtu. Walikuwa wakipenda nabii wao, wanapenda Mungu wao, anaitiwa Mungu. Watu walikuwa wanawazia kwamba Mungu ni hewa, Mungu ni kitu fulani, bali Mungu ni mtu. Sababu pasipo mtu Mungu ajitangaze mwenyewe. Ni ndani ya mtu tu peke yake. Tangia dunia kuumbwa alichagua mtu, na huyo mtu aliheshimika kwa jina la Mungu, na huyo mtu akapewa wazifa na akapewa heshima zake zote sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Na hapo hapo Mungu akasema, sababu wewe ulizaliwa na mwanamke na kufa utakufa. Na huyo mtu anayochaguliwa na Mwenyezi Mungu, akiwa Yesu, akiwa Ibrahimu, akiwa Yakobo, Isaka, akiwa Yohana, akiwa nani, siku zake za kuishi duniani zipo, anapasha kwenda tu. Na Mungu achoki na kuumba, analeteaka wengine watu mchungaji. Na huyo kama gisi Yesu alivyolaga wafuasi wake, tukutanane Galilaya. Na hapo Galilaya mtawaachia roho ya kutangaza neno. Lakini hapo niko narudi tena, na mimi nitakuja katika jina jipya. Hilo jina jipya lisilojua mtu mwingine, bali yeye yule aliyolipokea. Lakini leo mmetangaza habari, tungusubirie Yesu, tusubirie Kristo, tusubirie Kristo. Na yeye aliwalaga ndani ya Biblia ya kwamba nitakuja katika jina jipya. Sasa mwingine anakuja kuelezea, mimi ndio watata wa Iseelelwa, mimi ndio wa Iseelelwa, mimi ndio Mungu. Unakatalia nini? Na ndio kwa maana unaona hao wote wanafurahia, wanatoka na nunguniko, sababu walitambua Mungu ni mtu. Na huyo mtu kweli aliwapatia uwezo. Sasa furaha ya ile uwezo gisi waliishi nao na huyo mtu, hawakuwa wanataka huyo mtu awaache kimwili, walipenda waishi milele. Ni sasa gisi Yesu alifariki, sasa gisi Musa alifariki, Yohana, Yakobo, Isaka, na Muhamadi, wote waamini walikuwa wanakubalia. Ni huzuni, ni huzuni wa moyo. Ndio kwa maana unaona vile, na muwaelewe katika huzuni. Anaenda ametuacha.
Watu wanalia kwa ajili tu ya huzuni na mazoea pia, na ameenda ametuacha, ila kiroho tutakuwa tuko naye. Ndo jambo ambalo tunalisikia kutoka kwa mzee. Tayari mzee ndo ameshaondoka, ametuacha, tunabaki sisi na masikitiko yetu na manunguniko.
Ni vile. Hapana kusema tutakuwa naye. Aliacha na iko. Hapana aseme Yesu alisema mimi naondoka nitakuja. Hapana. Aliondoka na iko. Bali tumebadili tu mwili tu. Mwili. Kanisa inabaki na kanisa yeye mwenyewe aliacha na pangililia. Aliacha na panga kila kitu kuanza mwanzo mpaka mwisho, na ni shorti yake yeye anapasha acha na pangililia.
Asante sana.
Ni vile.
Mtazamaji wa Tanganyika TV, tufurahi kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwa kila binadamu. Hata DJP ambayo unamuona hapa, itafika wakati wangu pia na mimi itakuwa ni hivi, lakini inabidi tufurahi. Na tunashuka moja kwa moja chini huko ambako tutaenda kumhifadhi mzee kwa maisha yake ya mwisho kimwili. Nikicheki hapa kwenye time yangu inaniambia ni kwamba ni saa 5 na dakika 25. Tangu tulivyoanza mida ya asubuhi mpaka sasa hivi umati wa watu ni mwingi unamiminika, labda huwezi kuona kwa kuangalia mbalimbali, ila ukisogea karibu utaona ni kwamba huku kuna wakina mama, huku pia kuna wakina baba, ni kijani na nyeupe, ndio jinsi inavyokuwa. Na niko na mwenzangu Ken Brino, ndo ambaye alikuwa mitaa hii huku chini, na unaweza kuniambia nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi hapa?
Ya, kinachoendelea huku sehemu yangu unavyoona watu waumini walivyokaa katika hali ya huzuni, ila imeandikwa kila mwanadamu ndivyo ilivyo, hakuna atakayeishi milele. Kwa hiyo inapaswa tukae, ni swala la kufikiria sisi ambao tumebaki, kipi ambacho tutakachokifanya. Ndivyo navyoona wapo wamekaa wanasubiria mwili wa Tata Waiseelelwa utakapofika, maana tumeachana naye kimwili, la bado kiroho tuko naye na tunaishi naye. Kwa hiyo ndivyo hali ilivyo. Sijui upande wa pili wewe kwako ilivyoacha maandalizi yakoje?
Protocol imepanga kwamba watu watasimama barabarani upande huu na upande huu, ili watakapokuwa wanakuja na mwili washuke nao moja kwa moja mpaka sehemu ambako wataenda kuhifadhiwa kwa maisha yake yote. Na ndio kitu pekee ambacho nilitaka ni share na wewe kwa sasa hivi, kujua hali ya huku ikoje. Na hali ndio tayari tushaiona kwamba watu wametengwa huku na huku, watu wanapita, mwili utapokuja wanapita nao. Kuna wale watu ambao wanahusika kugusa mwili. Nafikiri nilikwambia kuna zile roho nne ambazo ni takatifu, pia kuna wale watu wengine wasiozidi 24. Wale ndo wanahusika na kuja na mwili wake, na ndo watu pekee ambao watahusika na kumweka, kumhifadhi. Watu wengine watabakia nje, yani sisi sote tutakuwa tuko huku nje. So endelea kuungana tu na Tanganyika TV, matukio yote yako hapa hapa, usicheze mbali, si ndio?
Kama kawaida.
Usawa ni kwamba katika kila imani kuna mambo yake, na kuna watu ambao wanashindwa kutambua vizuri maana ya ule utatu mtakatifu ambao unakuwa unazungumziwa kwenye makanisa mbalimbali. Na mbele yangu niko na mama hapa, unaweza kujitambulisha kwa majina kwanza kabla hatujaingia kindani ndani?
Mimi ninaitwa kwa jina ya kimwili Lucia Lubungo, ya kiroho ninaitwa kwa jina ya Lucia.
Unaweza kutuambia, kutafsiria maana ya ule utatu mtakatifu ambao unazungumziwaga?
Utatu Mtakatifu inazungumziwa ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kipindi cha kwanza ni cha Musa, kipindi cha pili ni cha Yesu, cha tatu ni cha Baba wa Israeli wa neno, kwani Mungu ni Utatu Mtakatifu tu. Kipindi cha kwanza nafsi tatu za Mungu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amena. Hakuna cha kuongeza na cha kupunguza hakiko.
Kwa wakati wa Musa kulikuwa kuna nini? Wakati wa Yesu kunakuwa kuna nini? Na wakati wa Tata Waisee pia kunakuwa kuna nini? Unaweza kututofautishia hapa?
Kipindi cha kwanza cha Musa, Musa alifika wakati Mungu alimchagua Musa. Mungu hawezi tokea mwaimuti, hawezi tokea mulijiwe, hata tokea mkabati ya mtu fulani juu iko na kabati ya mzuri, hapana. Lakini Mungu anapaswa ajichagulia mchaguliwa wake kwa wakati ile. Kipindi cha kwanza cha baba, Mungu alimchagua Musa kama Mungu, na ule aliyofuata Musa hakuangamia, aliokolewa.
Na kipindi cha pili pia Mungu akamchagua mtu mwingine.
Ndiyo kipindi cha pili Yesu Kristo, Mungu akaingia ndani ya Yesu.
Wakati aliingia ndani ya Yesu, Yohane Mbatizaji alikuja akamubatiza Yesu. Wakati alimubatiza Yesu direct, sasa Yesu kipindi cha pili kile cha Yesu, wakati alimubatiza yeye Yohane Mbatizaji akambatiza Yesu direct, njiwa ikashuka kulibeka ya Yesu. Iliposhuka kulibeka ya Yesu, sauti ya Mungu ikapasa mbinguni. Wakati ilipasa mbinguni, ikasema, ule ni mwana wangu mpendwa, ninapendezwa na yeye. Ule ule atakaomfuata atakuwa amenifuata mimi Mungu.
Na kipindi cha tatu pia.
Jambo ya tatu, kipindi cha tatu hiki sasa ni Utatu Mtakatifu. Juu vipindi vya Mungu ni vitatu tu, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kipindi hiki cha tatu cha Roho Mtakatifu ni Baba wa Israeli wa neno, ndiyo Mungu. Kujua nini? Juu yeye muba profete 1005, 1004 wenye walipenda nao wakuwa waprofeti walianguka, hawakupata ile uwezo. Uwezo yenye ilikuwa ikijulisha mtu kama ni mwana wa Mungu, ni mchaguliwa wa Mungu, yeye ni Mungu kwa ile wakati. Ni Baba wa Israeli alitokea kwa ile kinyonge, ilikuwa ni kinyonge. Jari lembuina bakwa lufu njoo wenyewe walikuwa mkuvaa watu mbili tu, walikuwa watu weusi, lakini wote walikuwa ni wazungu tu. Wale wawili walipofika ndani ya kuvaa, wazungu walikuwa wakiwaficha ile siri ya Mungu, wakiwaambia nyinyi watu weusi hamwezi jua hii mambo. Wanakuwa wanaona mkuvaa, wanakuwa wanabatoroka zero ya usiku, wanabatoroka.
Na kwa historia tu kama ulikuwa hujui ni kwamba Tata Waiselelwa alibatizwa kwanza katika dini ya Kiprotestanti, mama yake ndo alimpeleka kule, pia akaja akawa Mkatoliki. Na ilipofikia wakati kwamba wanasema ukweli ulikuwa unafichwa fichwa, ndipo Bakwalufu akamuita kwenda Kinshasa. Na alipofika Kinshasa alipokelewa na yeye mwenyewe Bakwalufu kwa shangwe na kwa vigeregere kubwa, na mwisho siku akasema kwamba huyu ndo mtu ambaye mimi namchagua ambaye atachukua nafasi yangu. Nafikiri ni hivyo. Na baada ya hapo
Haiko Bakwalufu ndio alimuchagua, ni Mungu mwenye alikuwa ndani ya Bakwalufu. Ndio wakati kinyonge juu Bakwalufu alibarikia watu wengi sana, maprofeti walikuwa 1005, 1004, wote hawakutokea kwa alama yenye Bakwalufu aliyopewa ndani ya kuvaa.
mtu pekee,
Lakini Baba wa Israeli wa neno ndiyo alitokea kwa ile ahadi ya kinyonge. Wakati kilitokea, Bakwalufu akasema misio yangu naishia hapa, sitabarikia tena mwingine profeti. Huyu njoo ananikomboa, na mimi muniombee sana niende paradiso nikomboe bandugu zangu.
huu ndo ukweli pekee, mtu pekee ambaye aliweza kumudu vile vigezo na kwa uwezo wa Mungu alikuwa si mwingine bali ni Tata Waise. Na kitu kikubwa ambacho watu wanaweza kukumbuka na kufurahia ni ile nilikotoka ni wapi na napokwenda ni wapi. Kikubwa ni kwamba zone ya Fizi kama unavyoona ndio zone ambayo ilipata ile nehema ya kupata yule mtu ambaye amepewa mamlaka na Mungu ya kuwaongoza watu na jamii nzima. Ni kitu ambacho ni kichache sana kukifikiria, lakini niko na story ndefu ndefu sana, kuanzia utoto wake, alivyokomaa, amesomea wapi wapi na wapi hivi. Kwa wewe mkaaji wa Uvira unajua kwamba alisomea EPM Mnanira? Hilo haulijui, lakini ungana na mimi tu, niko na story zote hapa ndakupa. Asante sana mama.
Asante.
Yeah.
Mimi ninatoka Goma.
Watu ni wengi kutoka Goma. Pia kuna mwingine ametoka,
Tunatoka Goma kumaombolezo ya baba. Na kama baba alipata hii neno ni safina baba buku na bulelela. Njo mwenye alibarikia baba, alipomubarikia na direkte baba akapenda kanisa na direkte akaenda Kinshasa, na njoo baba akamupatia adrese yote ya kwa Bakwalufu. Manake yote baba ni mtoto wa Safina, njoo maana alikuwa anatupenda sana.
na pia unajua kwamba aliwahi pia kusomea chuo kimoja cha nchini Ufaransa, Marseille. Kutoa pole, wanatoa pole zao za rambirambi pia.
Wanafunzi wa STEM ya Baraka wa? Wanafunzi wa STEM Baraka wako wengi, wamekuja kwa mpangilio wao pia, kwa mpangilio ambao unastahiki pia. Ni zile zile tu harakati za kuweza kutoa pole ili tukio la wanafunzi pia kuja kuonesha na wao kwamba wako kwako linakugusaje?
Kwangu lazima wafike kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa sana, amefanya mengi sana, amefanya miradi mingi, amesaidia wazazi wengi kwa vingi ambavyo amefanya. Lazima kila mtu anapaswa aje kushukuru.
Ya, naona hapo ni familia ya Tata Waiselelwa. Familia nafikiri jinsi unavyowaona ni familia yote hiyo wako hapa, ni machozi, ni machozi, huzuni pia umetawala kwa familia nzima. Ni hivyo imeandikwa, itakuja na kila nafsi lazima itapitia haya ambayo tunapitia sasa hivi, na naweza pia kupata nafasi ya kuongea hata na mtu mmoja. Mama, jambo, habari?
Jambo nzuri kidogo.
Ni huzuni umetanda kwa watu wote, pia sisi pia tunasikitika kweli. Swala umelipokea kwa uzito gani?
Mimi swala hili nimelipokea kwa nasikitika, sababu huyu ambaye ametuacha ni mzazi wangu kimwili. Katika mwili mimi ni mtoto wake wa kwanza, na wengine wote wanayenifata ni wadogo zangu.
Ningetaka nijue kitu kidogo hapa katika kimwili, mmezaliwa wangapi kutoka kwa Tata Waiselelwa?
Sisi kimwili katika nyumba ya baba yetu tuko watoto 16, watoto 16, lakini hapa duniani tunabaki watoto 8.
Alikuwa ni mzazi. Tuachane kwanza na ile kiongozi mkuu wa kanisa, baba wa watu wengi. Kama mzazi ulikuwa unamuona aje baba akiwa kama baba tofauti na kiongozi?
Tofauti na kiongozi, yeye alikuwa ni baba mzazi, tena baba mlinzi. Alikuwa mwenye kutulea vizuri sana katika jamaa yetu. Alikuwa ni mtu mkubwa sana ambao jamaa lote lilikuwa lenye kumtegemea, na alikuwa mwenye kutujali sana. Alikuwa mwenye kusaidia jamaa lote hawa na hata na wandugu wote wenye tuko nao katika kiroho, pia alikuwa wenye kuwasaidia sana.
Siku zote unapokuwa unataka kujenga nyumba yenye nguzo, alafu ukawa una nguzo miwili mitatu minne, alafu ule nguzo mkubwa ukavunjika, ghafla nyumba inakuwaga inayumba yumba. Unahisi kwamba baada ya kuondokewa na mzee familia itabaki kwenye standard gani?
Familia tunabaki kwenye huzuni sana, na yaani tunaomba watusaidie, sababu anaacha wadogo zangu wako katika mauniversite, wengine hawajaoa, wengine hawajaolewa. Yaani hapo tunayumba katika jamaa letu, hatujue tutaishi vipi.
Kuna utaratibu ambao unakuwaga badala ya mzee, kuna vingine vitafuata. Familia mlikuwa mnategemea nini kifanyike, kwa sababu yeye tayari ashaenda na ambaye atakuja ni mtu mwingine labda tofauti na familia. Familia mkitegemea nini sasa?
Sisi bado tungali kwenye msiba, bado familia haijakaa chini kwa kupangilia watoto wataishi vipi au familia itajishika namna gani, bado hatujajua chochote hicho.
Asante sana.
Haya, asante, nashukuru.
Huzuni na masikitiko ni pale ambapo nilisema unapompoteza mtu muhimu umpendaye, awe baba, mama, ndugu, jamaa na rafiki, inatia huzuni sana, pia inasikitisha sana. Hapa ndiko ambako tutakuja kumweka kwa maisha yake yote. Kwa wale ambao walishuhudia kuweza kumuona kwa mara ya mwisho, walimuona. Kwa jinsi unavyotazama sasa hivi ni kwamba Upande huku ni wala wanaitwa waheshimiwa viongozi wa nyanja za kiserikali, za kijeshi, polisi ndo wanasogea, na huyu ambaye amevalia bendera ya taifa ndiye meya wa mji wa Baraka, na pia shuhudia ambacho kio kinafanyika. Viongozi wa kijeshi pia wanahusika na hili, na pia kuna mbunge mchaguliwa pia naye yuko hapa. Kiukweli mambo ni mengi sana. Ulikuwa na pia kuzungumza Rashid?
Ya, mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu harakati za kwenda kustiri mwili wa baba Tata Waisewelelwa unakwenda kutimia, maana tulikuwa tunasubiria viongozi wa serikali waje kuona mwili na mwisho wapo twende tushindikize mwili wa marehemu sehemu husika.
Tuliwasubiria muda lakini walichukua muda mwingi. Unahisi nini kilikuwa tatizo? Maana wamechukua muda wa kutosha.
Siwezi nikajua tatizo, unajua ni viongozi wa serikali wao ndio walikuwa wanajadili.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ni kwamba hapa tuko msibani kwa ajili ya kuja kumwaga mzee Waiselelwa, na mbele yangu niko na kiongozi Amirado. Jambo.
Jambo sana.
Tumekumbwa na tukio ambalo ni la kusikitisha. Kwako wewe hili swala unalipokea na uzito kiasi gani?
Ni sikitiko kubwa sana kwa kuwa tumempoteza kitumaini mkubwa sana katika kiroho ya kanisa zenye kuwa na shina ya Kiafrika. Baba Waiselelwa alikuwa nabii mkubwa sana katika Afrika na aliweza kuinua mtu mweusi kwa kuonyesha ya kwamba Mungu amejifunua tena katika ngozi nyeusi, na hivi ametuacha. Tuna sikitiko kubwa sana kwa njia ya maendeleo na njia ya kiroho.
Kwa upande mwingine wa dini ya Malkia wa Ubembe, inaonekana ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye aliwa inspire na kuweza kuwainua watu walio wengi sana, sio wa dini yake tu, na tofauti. Na wewe pia ni mmoja kati ya viongozi wengine wa dini, unaweza ukawa na kipi cha kuzungumzia taifa lake, jamii, na maanisha watu wa kanisa la Malkia wa Ubembe?
Watu wa kanisa la Malkia Ubembe hawawezi kuvunjika moyo kwa kuwa aliwaachia kila kitu. Aliwaachia kitabu ya communication itakayowaongoza, amewaachia wazee 24, viumbe 4, na sisi wengine watumishi wa Mungu katika tarafa la Fizi, manabii mbalimbali, ya kwamba tutaendelesha kazi hiyo na itasonga mbele.
Ni kwamba hakuna ambacho kitaharibika na hakuna ambacho kitapotea. Ni kauli kutoka kwa mkuu wa dini Amirado. Nikushukuru sana kiongozi.
Asante, Mungu akubariki.
Amina. Baraka ndo ambazo tunazitafutaga kila sehemu. Unapobarikiwa na mtu ambaye ni kiongozi mkubwa na kuwa nimebarikiwa. Asante sana kwa baraka ambazo nimepewa kwa siku ya leo. Nafikiri baada ya hapa tukio linalofuata ni kuchukua mwili kuutoa hapa na kupeleka sehemu ambako tutaenda kumhifadhi. Saa 7:05 tulianza toka mida ya saa 3 za asubuhi ndiko shughuli za kuuaga mwili zilifanyika, na sasa hivi ni wakati ambao umefika sasa kuweza kutoa mwili ambako ulikuwa unakuja kuagwa na kupelekwa sehemu ambako utaenda kuhifadhiwa. Na kwa jinsi unavyoona kwa upande wangu wa nyuma huku ndo kuna wale ambao tunawaitaga walinzi wa taifa, namaanisha polisi, wamekuja kwa ajili ya kuushindikiza mwili pia na kusaidia kuutoa kule ndani kuutia kwenye gari, maana inavyosemekana kwamba uzito umeongezeka. Polisi wako nyuma yangu, kikubwa tu ni ulinzi wa kuweza kusaidia kutoa mwili wa marehemu na kuweza kupeleka sehemu husika ambako utaenda kuhifadhiwa kwa milele. Hicho ndio ambacho tunasubiri tu, tunasubiri mwili utolewe ndani, na ndani ya dakika kadhaa, dakika si nyingi, dakika chache tu, mwili utatolewa na utapelekwa sehemu husika kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa.
Hicho ndo kitu pekee ambacho tuko nasubiri sasa hivi, tunasubiri kuona mwili ukija, na kwa hapa ambako unacheki ili ndo gari ambalo litakuja kumchukua kumtoa hapa na kumpeleka sehemu husika ambako ataenda kuhifadhiwa kwa maisha yote. Kiroho tutakutana paradiso, kimwili ndo amekuwa ametutoka. Ni mzee ambaye alifanya vitu vikubwa na ameongoza watu kwenye mazingira yoyote yale magumu na mazuri. Hicho ndo kitu ambacho kinafanyika hapa sasa hivi, ni kusubiria tu mwili utolewe ndani na upakizwe. Kwa upande wangu wa nyuma kule naona jeshi la polisi liko linajiandaa kwa ajili ya kuweza kupokea zile shamra shamba, shughuli za kipolisi polisi zile za kupandisha shusha ndo ziko zinafanyika. Ni mradi tu kusubiria kwamba mwili uweze kutoka nje na upakiwe kwenye gari upelekwe sehemu husika kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa kwa maisha ya milele. Hicho ndio ambacho kinafanyika sasa hivi. Endelea kuangalia tu TV, usoke pembeni na TV yako mwanzo mpaka mwisho, matukio yote yako hapa. Polisi wamekaa pande zote mbili, kushoto na kulia. Hicho ndio ambacho kinafanyika hapa kwa sasa hivi. Ni hicho ndio tunasubiri mwili uweze kutolewa na upakiwe kwenye gari. Kwa jinsi unavyoona matukio yote hapa ni kwamba jana mida ya saa 10 ndipo mwili uliletwa hapa kwa ajili ya kuja kuagwa pamoja na ndugu jamaa na marafiki, wakiwemo pia viongozi wa dini na viongozi wa kiserikali. Na hatimaye tena, kwa sababu sio mtu wa kukaa humu ndani, itabidi tena atolewe leo. Nikicheck time yangu inaambia ni mida ya saa 7 na dakika 15 ndo anatolewa huku ndani na kupakiwa kwenye gari ili kwenda kuhifadhiwa sasa pale ambapo atakaa kwa maisha yake yote ya milele. Ndo hatimaye ndo huyo hapo mwili wa marehemu unatolewa kwenye nyumba alikuwa anapumzika kwa siku moja baada ya kuingia ile jana. Mwili unashuka sasa hivi tu utakuwa unashuka. Hawa ni wale watu wa mwanzo mwanzo ambao wanapita na ukiangalia jinsi ilivyo ule utatu mtakatifu hapa unadhihirisha, unajionesha. Ndo hivyo wanapita pita wakiwa na maua pia na picha ya Tata Waiselelwa. Leo sio kwamba tutakuwa tuna huzuni, masikitiko, ni furaha. Tunafurahi kwa sababu hajaondoka kiroho, ni kimwili tu, lakini roho paradiso pia tupo, tutakutana. Ndio hiki ambacho kinafanyika hapa. Mwili unaletwa umevishwa bendera ya taifa. Naona bendera ya taifa iko kwenye jeneza la Tata Waiselelwa. Bendera ya taifa iko pale kuonesha kiasi gani kwamba ni mtu wa taifa husika, na pia mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana kwa jamii yote. Mwili unashuka, jeneza jeupe, sawa sawa na jinsi wanavyovaliaga nguo nyeupe ama nguo za kijani. Linashuka jeneza ambalo limembeba Tata Waiselelwa kama unavyoliona. Jeneza ni zito, linashuka watu wakiwa wamelibeba. Ni wale wale ambao wanaruhusiwa kubeba jeneza ndio wanalibeba, sio kila mtu ambaye anaweza kuligusa.
Dunia wamepata amani,
Jeneza linashushwa kama unavyoliona, linafikishwa sehemu husika, inabidi lipandishwe juu, lipande ndani ya gari.
Malikia wa Mumaelo duniani kote wamepata
Ndio hilo hapo liko linapandishwa, liko linaletwa leo. Kwa wale ambao wanaweza kutoa machozi, machozi yanaruhusiwa, lakini sio lazima yatoke, kwa sababu hatulii, hatusikitiki, tunafurahia. Ni ahadi ambayo inatolewa. Kila nafsi lazima itaionja mauti, na hicho ndio kitu ambacho kiko kinafanyika hapa sasa hivi.
duniani kote wamepata amani, Malikia wa Ubembe biti wa Mumaelo kote wamepata amani.
Huu ni wimbo ambao unaimbwa hapa.
Malikia wa Ubembe biti wa Mumaelo duniani kote wamepata amani. Malikia wa Ubembe biti wa Mumaelo duniani kote wamepata amani. Malikia wa Ubembe biti wa Mumaelo duniani kote wamepata amani. Malikia wa Ubembe biti wa Mumaelo duniani kote wamepata amani. Malikia wa Ubembe biti wa Mumaelo duniani kote wamepata amani. Malikia wa Ubembe biti wa Mumaelo duniani kote wamepata amani. Malikia wa Ubembe biti
Kama unavyoona, unashuhudiwa mwili unapelekwa.
duniani kote wamepata amani. Malikia wa Ubembe Binti wa Mumaelo.
Huku burudani za wimbo zikiwa zinaendelea, mimi kwangu naita ni burudani kwa sababu inatubidi tufurahie kwa kile ambacho kinafanyika. Unavyoona mwili ndio unapelekwa sasa kwenda kupelekwa sehemu ambako utaenda kuhifadhiwa kwa maisha yake ya milele. Mwili uko unaenda, na kwa watu ambao walikuwepo hapa tayari hapa pamebaki wazi, ni jeshi la polisi ndo watu wa mwisho kutoka hapa, na tutashuka, nitakupeleka mpaka kule ambako tunaenda kwa ajili ya kwenda kumaliza hiki ambacho kinafanyika hapa. Nikwambie tu kwamba usiendelee kukaa mbali sana ya TV. Kaa pembeni na TV yako, matukio ni mengi na mengi utayapata kutoka hapa. Hapa ni Cité ya Malkia wa Ubembe, tuko Baraka, jijini Baraka, ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini. Kwa hapa ambako uko naona sasa hivi unatazama ni kwamba hapa ndiko atakuja kuhifadhiwa marehemu kwa maisha yake ya mwisho. Hapa ndo ambako tutakuja kumhifadhi kwa maisha yake yote ya mwisho. Kama unavyoona mlango umefunguliwa kwa ajili ya kuweza kupokea mwili uweze kuingizwa ndani. Vipi? Umati mkubwa sana.
Ya, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, maana tumefanikisha zoezi nzima kuja kustiri mwili wa Tata Waiselelwa. Mimi sitakuwa na mengi sana mtu mzima, maana wewe ndio umefanya mengi sana na ukajua mengi na ukajana ukafanya interview na wengi, hivyo umepata maelekezo ya watu wengi, na sijui utaniambia nini tena kwa mara nyingine DJP.
Ni kwamba mlango uko wazi tayari, na jinsi unavyoona kwa upande wa pili viongozi pia wa kijeshi wako upande wa pili wanaangalia nini ambacho kinafanyika hapa. Kwa unavyoona kuna wabunge pia wako hapa. Nimezungumza pia maafisa wa polisi na wa kijeshi na meya wa mji naye pia yuko hapa. Na hapa tuseme ndo kaburini, hapa ndiko atakuja kuwekwa, na ndo tayari unaona jeneza linanyanyuliwa, hilo hapo linaingizwa. Na wale ambao wanahusika na kushika jeneza kama nilivyokuambia mwanzo ni wale watu ambao ni maalum kabisa. Kuna zile roho 4 na wale watu 24 ambao wanaruhusiwa kugusa jeneza. Hatimaye wanaliingiza ndani, jeneza linaingia hilo kama tunavyoliona. Linaingizwa likiwa limefunikwa bendera ya taifa ya DRC. Kikweli watu wanasikitika, wengine wanalia, huzuni unatawala, lakini mshumaa unapokuwa unawaka mwisho wa siku unazizima. Ina maana mshumaa haukagi sana, unakaa unawaka, mwisho wa siku unazima. Yeah. Nafikiri shuhuda zote umeziona kwamba mlango tayari umeshafungwa na yeah, angalia mlango tayari umefungwa na watu ambao waliingia ndani. Nilisema mwanzo kuna vile viumbe vinne ambavyo viko hai na kuna wale wengine 24.
Ndio kwa jumla watu wapata 28.
Yeah, kwa jumla ndio watu 28 ndio ambao wanahusika na hao ndio watafanya mambo yote humu ndani. Sisi huku nje tunakuwa hatujui na hakuna anajua nini kinaendelea kule ndani.
Ya, kinachoendelea ndani hatujui, ila nikiangalia nje kabisa shamra shamra ziko nyingi sana. Watu wanaimba, wanafurahi, maana tutakutana paradiso kwa sababu amekufa kimwili, kiroho bado tuko naye. Sijui wewe Unasemaje tena?
Ndivyo, ni paradiso ndo tutakutana. Tayari kashatoka hapa, kinachobaki ni kila mtu sasa aanze kusafisha nafsi yake. Sijui wewe umejipangaje kwa hili?
Mimi nimejipanga vizuri kwa sababu kila nafsi ambayo iliumbwa na Mwenyezi ina deni ya kulipa mauti. Maana lazima nijifunze kitu kwa sababu yeye tulikuwa naye jana, leo.
Naona viongozi wa kijeshi, makamanda ambao wanahusika na usalama wa nchi, pia meya wa mji naye yuko pale amevalia bendera. Pia kuna waheshimiwa mbalimbali, administrator, pia kuna wabunge pia wa mkoa wako. Hao ni viongozi ambao wanaongoza maeneo mbalimbali ya nchi, nikizungumzia specially sana huku kwetu tarafani Fizi. Ndivyo, ni heshima kubwa sana. Pia kuna kamanda ambaye shika na DGDA, DGDRAD, na pia yuko pande mwingine huku. Watu wako wengi, watu walifikiria kwamba watalialia muda wote, lakini huku watu wanacheza, watu wanafurahia, na wengine zile roho ambazo zinaitwa roho takatifu zinawapanda watu wengine kama unavyoona.
Unajua watu wengi huwa wanazungumza mengi, watasema kwa nini watu wanafurahi? Wanafurahi kwa sababu hili ni jambo la kawaida kwa kila mwanadamu. Kwa hiyo lazima waimbe, washerekee, na kama unavyosikia nyimbo kama Malkia wa Ubembe Bitwa Kumailo, ina maana yake nyimbo hiyo hapo.
Nyimbo zinapigwa, nyimbo inapigwa, roho anafanya kazi, watu wanapandwa na roho. Ni ile kitu ambacho kinakuaga kinafanyikaga mara nyingi kwenye misiba, unakuta watu wanalia sana. Lakini misiba kama hii watu wanafurahia, watu wanacheza.
Ya watu lazima wafurahie kwa sababu huenda ni hili litengenezwa toka mapema.
Siku zote kila kenye mwanzo lazima kinakuaga kiko na mwisho, na hapa nyuma yangu kama unavyoona ndiko mwili umekuja kuhifadhiwa na wale watu ambao nilivyokuambia mwanzo, watu ambao waliruhusiwa ni wale wale 24 na wale wanne, na wale ndio ambao wanaruhusiwa kuja kuhifadhi mwili. Sisi wengine huko hatujui. Yanayofuata sasa ni ma interviews na watu mbalimbali ambao utawasikia na watazungumzia kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Ulikuwa na lipi la kuzungumza kwa ile?
Nikwambia watazamaji wa Tanganyika TV kwa waendelee kusubiria baadhi ya matukio mengine, kwa tumekamilisha mpango wa mazishi. Kuna baadhi ya mengine matukio yatafuata nyuma, wale waalikwa na baadhi ya sherehe zingine ambazo zitakazoendelea. Inabidi wabaki chonjo kabisa na TV Tanganyika hii hapa, ili mradi wapate kujua mengi zaidi. Asante.
Kwa sherehe ya kuaga na kuhifadhi imeishia hapa. Mengine na mengine tukutane baadaye. Usitoke hapo.